Milika Simba anaondoka na goli moja dhidi ya Coastal Union. Hatimaye anakuwa ndio mshindi wa tatu, anachukua nafasi ya tatu kwenye ngao ya jamii. Simba unadhani kwa namna walivyocheza mchezo wa leo wameonyesha kiwango cha design gani, wewe kama shabiki na mdau wa soka?
Simba amecheza mpira mzuri, mpira mzuri ambao mtu wote ameuona, ila shida ipo kidogo tu kwangu mimi. Simba inabidi tupate striker mmoja ambaye wa kusaidiana na Mukwala. Yaani na maana tunamuondoa Kaublani, tunaongeza striker mwingine kabla ya tarehe 15. Ila kwa mchezo ni mzuri sana.
Kwa hiyo unadhani unaungana na kocha kwa kile ambacho alisema Simba bado wanahitaji mshambuliaji kwa ajili ya kuongeza nafasi ya kuongeza magoli upande wa Simba?
Hilo alihitaji ubishi. Wote tunaona. Wote tuliokuwa uwanjani, timu inacheza vizuri, ila sehemu ya mwisho tu hiyo naomba viongozi wangu wamsaidie kocha, mtafutie mtu. Yaani kabla ya tarehe 15 tupate huyo mtu. Au kama itashindikana basi twende hivi hivi, waboreshewe wakina Fredi, wakina Mukwala hadi dirisha dogo, labda tunaweza tukafanya marekebisho mengine. Ila timu ni mzuri sana
Kiwango kilichoonyeshwa leo Simba dhidi ya Coastal Union ni tofauti na kilichoonyeshwa dhidi ya Yanga.
dhidi ya Yanga.
Utofauti wake uko wapi?
Tofauti upo kwa sababu mechi ya Yanga ni dabi. Ile ni dabi, hii ni mechi tu ya kawaida. Coast ukimpima Coast na Yanga ni tofauti. Umeona nguvu ilitumika kubwa kwa mechi ya Yanga. Wachezaji ni wageni, wametumia nguvu na maana wamelishwa maneno na viongozi pia wanajua umuhimu wa dabi, wameambia bwana hii ni dabi. Ila utofauti unapokuja kwenye mechi ya Coast, wanakuja kucheza tu na timu ndogo. Yaani hata kama kutakuwepo na majina makubwa mawili matatu, ila bado unacheza na timu ndogo. Ile nguvu huwezi kuitumia kubwa. Alafu pia bado ni siku chache tumetoka kucheza na watani. Kwa hiyo nguvu kubwa ilitumika kule, leo tumekuja kupasha misuli tu. Ila mimi na imani ligi kuu mwaka huu inaenda Msimbazi.
Niona Msimbazi. Fabrice Ngoma ameonyeshwa kadi nyekundu. Unadhani ni utovu wa nidhamu au ni namna pressure ilikuwa kubwa sana upande wa Coastal Union kutaka kupata goli?
Pressure kwa Ngoma kweli ilikuwa kubwa, afu pia kashapoteza kujiamini. Kwa sababu inafika muda, yani kashajiona namba yenyewe ni mtihani kwake, kwa sababu kwa watu walioletwa Simba mwaka huu. Unaona? Kwa hiyo ana pressure. Akigusa mpira unaona, baada ya upeleke mpira mbele anarudisha nyuma. Kwa hiyo ni pressure ile. Anajua kwamba nafasi yake ipo rehani mwaka huu. Ila tutampa muda mwenyewe atajirekebisha.
Anaingia Rastaman Kibu Dennis, bado hajaonyesha makali yake ambayo kila mwana Simba huenda alitegemea kuyaona. Unadhani changamoto iko wapi? Ni yeye kukosa pre-season?
Hicho ndo kikubwa. Naye tumpe muda. Kibu ni mchezaji mzuri. Na imani angekuwa amewahi pre-season hata wiki mbili, sasa hivi ingekuwa yuko fit. Kibu ni mchezaji mzuri.
Kwa kiufupi, Simba ipewe muda. Kwa mtazamo wako, ipewe mechi ngapi upande wa ligi kuu?
Mimi na imani mechi mbili tatu tu, kwa sababu timu yani sehemu iliyobaki ni pale ambapo unaweza ukakutana na Azamu na Mtani. Ila watoto sidhani kama yupo kutusumbua. Kwa hivi hivi timu ilivyokuwepo hamna kutusumbua kwa watoto, ila turekebishe tu marekebisho fulani kwa Mtani na Azamu. Hapo bado hatujafikia huko.
Kwa hiyo unaondoka mguu wa kuondoka au bado unaitaka kuishuhudia fainali?
Hamna, mimi nipo kwa sababu ni shabiki wa Azamu. Baada ya kuisha Simba tu ni shabiki wa Azamu.
Sio kwamba mashabiki wa Simba ndio mnakuwa mashabiki wa Azam.
Naipenda Azamu.
Kwa unapenda Simba, unaipenda Azam.
Kabisa. Napenda Azamu. Ila
Umehama sasa wewe, sio Simba, wewe ni Azam sasa hivi.
basi umeona wananchi wamekuja uwanjani washangilia Coast. Na mimi nishamia Azamu.
Kwa hiyo tukutane kwenye fainali hapo.
Na imani Azamu anachukua kombe.
Shukrani sana.
Shukrani nawe pia.